Ni malaria. Lakini tulipofika hospitali, daktari baada ya kuweza kumchunguza alisema inabidi mumpeleke kwenye hospitali kubwa. Mimi sikuelewa, nikasema kuna nini? Yaani kuna tatizo gani mpaka tumpeleke kwenye hospitali kubwa? Kwa nini msimshughulikie hapa hapa? Kwa sababu kuna gharama na nini na nini zinakuwa zinaongezeka na hali yetu ya kipato iko chini. Lakini daktari alisema inatakiwa apelekwe kwenye hospitali kubwa akafanyiwa uchunguzi zaidi. Nakumbuka mama mkubwa ndiye aliweza kuambiwa abaki aelezwe zaidi. Sikujua nini walichoongea, lakini alipotoka nikaambia mama mkubwa, usinifiche hata neno moja. Mimi sasa hivi ni kijana mkubwa na huyu ni mdogo wangu. Sitaki habari zile za mama za kufichana maradhi, ambako mpaka leo mimi sijui mama kilichomuondoa ni kitu gani. Lakini inaonekana mama alikuwa na maradhi ambayo yanamsumbua kwa muda mrefu na alikuwa akitumia dawa muda mrefu, lakini mlinificha mkiniambia tu atapona atapona. Sitaki jambo hili liweze kutokea kwa mdogo wangu. Kama kuna tatizo naomba unieleze. Mama mkubwa akasema, sasa Michael, ngoja kwanza, kuna utaratibu ambao daktari amenielekeza. Cha kufanya hapa ni kumchukua Kevin kumpeleka hospitali kubwa kama ambavyo maelekezo daktari amesema. Huko ndio tutaenda kujua nini hasa tatizo linalomsumbua Kevin. Nikamwambia hapana, niambie sasa hivi. Hivyo ambavyo amenitoa mimi afu amekuacha wewe uweze kuongea naye. Nieleze kwanza hivyo. Akaniambia ni hayo maelezo ambayo amenisisitiza sana, tumpeleke hospitali kubwa. Basi nakumbuka mimi pamoja na mama mkubwa tuliweza kufuata maelekezo ambayo daktari alisema na kumpeleka mdogo wangu katika hospitali kubwa na kuweza kupokelewa na kuweza kufanyiwa vipimo. Tumeweza kufanyiwa vipimo, tumefika pale na yule daktari akasema tumeweza kufanya uchunguzi wa afya ya mtoto. Kuna changamoto ambayo mtoto anayo. Ni changamoto gani mtoto anayo? Daktari akasema ana shida kwenye moyo. Mna uzoefu wote wa hali ya mtoto huyu kushindwa kupumua na nini? Mimi ninachokumbuka ni vichache tu. Wakati baba akitufukuza sana nyakati za usiku, tulipokuwa tunatoka nje, yani kama tukifukuzwa kama leo, kesho Kevin anakuwa na hali mbaya, anakuwa hayuko vizuri, kwa sababu tulikuwa tukilala nje, hiyo kitu cha kawaida kwenye baridi, mama anatukumbatia anatufunika, ni hali ya kawaida. Tatizo kubwa, mdogo wangu ana matatizo ya moyo. Yani nilipopokea majibu nilipata mshtuko sana, na mama mkubwa alianza kutoka na machozi. Mama mkubwa alisema maneno haya: rafiki yangu, nilikwambia mzigo ulioniachia mimi siwezi kuubeba. Nimekuwa sio rafiki mzuri. Sasa angalia, mtoto anaumwa, niko hapa natoa tu machozi, sijui hata nifanyaje. Na matatizo haya tutafanyaje? Hii sio malaria, mtoto akiumwa anaweza nikamtibia. Hili tatizo kubwa, ugonjwa kubwa kama hili, mimi nitafanya nini rafiki yangu? Hebu niambie na wewe uko uliko, ninafanya nini hapa nilipo? Mama mkubwa alizungumza maneno hayo akiwa anatoka na machozi. Tupo kwenye chumba cha daktari. Nilijisikia vibaya isivyokuwa kawaida, kwa sababu pamoja na yote yaliyotokea, vile tulivyokuwa tuna mdogo wangu tukiishi, maisha yanaendelea, hiyo kwangu mimi ilitosha. Basi nikasema basi nitapambana, sitaruhusu jambo lolote liweze kutokea kwetu sisi. Kama tumekataliwa na baba, basi tutaishi sisi maisha yetu. Hili linalotokea linakuwa ni pigo na simanzi sana kwetu. Michael anasema lakini daktari aliweza kutupa mwongozo. Akasema wala usijali, wala msilie. Matatizo ya moyo ni matatizo ambayo yanaweza kumpata mtu yoyote yule, lakini mtu anaweza akapata matibabu. Akatuambia vyanzo ambavyo pengine mtu anaweza akapata matatizo ya moyo hata kama hajazaliwa nayo, na namna ambavyo matibabu yanaweza yakawa. Gharama zake tu ni kubwa. Kwa mtoto kama huyu kuna operation inatakiwa, gharama zake tu ni kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kujipanga na kuhakikisha kwamba mtoto anapatiwa matibabu na atapona kabisa na atarudi kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo msiwaze eti ni ugonjwa wa mtu kufa. Msiwaze mtoto atakufa, mtoto hafi, atapata matibabu. Kwa sababu huu ni ugonjwa, magonjwa ya kawaida ambayo mtu anapata matibabu na anapona. Na wako watu walipata matatizo kama haya na wakapata matibabu na wakapona. Mengi aliweza kuzungumza kitaalamu daktari kuhusu ugonjwa ambao mdogo wangu unamsumbua, lakini maelekezo hayo ndio tuliopewa. Na hospitali ambayo tulikuwa tumekuja ni hospitali kubwa hapa Dodoma, ambayo hapo ndo tuliweza kupata majibu ya kile ambacho kinamsumbua mdogo wangu. Kwa hiyo kuna sababu ya kuweza kujipanga. Hilo la kwanza. Tunapata wapi fedha na ni kiasi gani? Haya yote maelekezo tuliambiwa tutaelekezwa namna ya kuweza kumsaidia mdogo wangu aweze kupona. Lakini nakumbuka nilimwambia daktari, je, hakunaga fungu la kuwasaidia watu wenye mahitaji? Kwa sababu hivi unavyotuona sisi ndo familia. Huyu ndo mamangu mkubwa na huyu ndo mdogo wangu, na mimi ndiye ambaye ninajitahidi kufanya vibarua vya hapa na pale kwa ajili ya kupata chochote. Hauwezi ukatusaidia kwa namna nyingine yoyote ile? Akasema hizo ni process ndefu. Kwa hali aliyokuwa nayo mdogo wako, kwanza inatakiwa hapa ndo hivi amepumzishwa, inatakiwa aweze kufanyiwa haraka. Mambo ya misaada pia wakati mwingine yanaweza yakachelewa. Wakati tunafikiria swala la misaada, kutafuta watu wa kuweza kusaidia, pambaneni, shirikisheni familia, mpate angalau mwanzo ambao unaweza ukaendelea kutibia mtoto. Mtoto kwa inabidi abaki hapo hospitali. Tulitoka na mama mkubwa tukiwa katika msongo wa mawazo, kwa sababu yani hatuelewi. Maisha yetu yenyewe ni kuungaunga. Yani mambo yamekuwa mazito sana mpaka sasa hivi. Nakumbuka tuliweza kurudi nyumbani, lakini akili yangu ikasema lazima niweze kumfuata baba. Mimi ninachojua yule ni baba yangu, hata kama amekataa na hata kama mimi nilisusa ya kwamba sitamtafuta, na ni muda kweli mimi sijamtafuta baba, umepita. Lakini kwa changamoto ya Kevin siko tayari kuona jambo lolote linamtokea mdogo wangu. Nitaenda kwa baba. Niliweza kufunga safari nikaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya baba. Na nilipouliza nikaambiwa babangu yupo. Na babangu sasa hivi ana nafasi ofisini, yani amepandishwa cheo, kwa maelezo ambayo niliweza kuyapata pale. Nilienda kumuona babangu, na baba aliponiona alishangaa sana. Kwa sababu kwanza nimebadilika, yani maisha ambayo naishi ni maisha chini sana. Labda aliniona pia nimekuwa mkubwa. Alishangaa. Akaniambia, mnaishi wapi nyinyi siku hizi? Unajua ni ananiuliza kana kwamba ni mtu baki tu. Nikamwambia baba, tumekuwa na maisha ya mahangaiko sana, huku na tabasamu tu usoni. Nikamwambia bado tupo na mama mkubwa. Nikamuuliza baba, ulishawahi kututafuta? Akasema hapana, hapana. Lakini nikamkuta baba amepungua. Sijajua labda anafanya mazoezi au ni kazi zimekuwa nyingi. Lakini nikamkuta amepungua kweli. Na hata nikamuuliza baba, upo sawa? Baba akaniambia mimi niko sawa, niko sawa kabisa. Nikamwambia baba, samani na kusumbua. Samani pia nakuita baba. Najua ni majina ambayo tayari ulishanikataza, lakini ni mazoea tu ndio ambayo yananisumbua. Naomba unisamehe sana. Nikamwambia nimekuja kwa sababu kuna jambo nataka nikushirikishe. Nikamwambia baba, hivi ninavyozungumza Kevin yuko hospitali. Na Kevin anahitaji msaada baba. Kevin anahitaji msaada kwa sababu tumempeleka hospitali, daktari amesema Kevin ana matatizo ya moyo. Na daktari anasema matatizo yake ya moyo yanaweza yakapona kabisa endapo Kevin akipata matibabu. Nilimwona baba kama ameshtuka kweli. Akaniambia anaumwa matatizo ya moyo, hiyo shida ameitoa wapi? Mbona huyo mtoto hajawahi kuwa na historia ya kuumwa hayo matatizo? Yaani kwa mara ya kwanza ninamsikia baba yani kama akishtuka kusikia habari za kuhusu sisi. Mara zote nimekuwa nikija kwa baba wala ashtukagi, chochote ashtuke. Ila kuhusu Kevin kama baba akawa ameshtuka. Akasema ni nini kinasumbua? Nikamwambia baba, Kevin yuko hospitali. Hivi ninavyozungumza yuko chini ya uangalizi. Wa madaktari wakisema inabidi tupambane kwa ajili ya kupata fedha ili Kevin aweze kutibiwa. Baba akaniuliza hiyo hali imeanza lini? Nikaweza kumueleza baba. Nikamwambia baba, naomba unisaidie. Kevin ndo ndugu yangu aliyebaki. Yaani ndiye nayemtegemea. Ndo rafiki yangu, ndo baba, ndo mama kwangu. Amekuwa ananifariji sana. Naomba babangu nisaidie. Inawezekana ni kweli mama kwa namna moja ama nyingine kuna mambo amekutendea ambayo yamekufanya wewe utuchukie na kutukasirikia. Lakini baba, si tunakupenda. Bado tunakumbuka maisha ya amani ambayo tuliishi kipindi kile. Nakuomba baba, uweze kunisaidia, uweze kuokoa maisha ya Kevin.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nilipomwambia maneno hayo baba, Yaani kama baba akashtuka sana. Akaniambia, jamani Kevin, maskini Kevin, sijamuona siku nyingi. Sijamuona siku nyingi sana Kevin. Nikaambia baba, Kevin yupo. Mtoto wako Kevin amekuwa. Yaani ni furaha yangu hata uende kumuona. Kevin atafurahi kwa sababu hajawahi kuacha kukutaja baba. Muda wote tu anakutaja. Anasema baba yangu, baba yangu ana gari, baba yangu ana hiki. Hajaacha kukutaja kwa sababu anakupenda. Na sio tu Kevin, hata mimi baba sijawahi kukusahau. Nakukumbuka sana. Yaani mimi nilivyokuwa nazungumza na baba, baba alikuwa na machozi yanayolengalenga kwenye macho yake. Sijui baba anapitia kipi. Sijui kwa nini anafili hivyo, na kati siku zote amekuwa hatujali kwa chochote. Nakumbuka baba akaniambia, afadhali umekuja kunieleza, sikuwa najua chochote. Baba akaniambia siku moja nimeamka usiku, nilikuwa nimeota njozi mbaya sana. Nilipoamka nikawa nimewakumbuka. Nikasema mko wapi? Niliamka usiku ule ule, nikachukua gari nikaendesha, nikaenda mpaka kule ambako mamako mkubwa alikuwa anakaa. Nimeenda kule nikaambiwa mlihama. Sasa nimeambiwa mnahama, mnahama, sikuweza kuwapata. Nikarudi nyumbani. Nilishawahi kupata njozi mbaya. Nikamwambia baba, labda ni vile ambavyo tunapita. Tunapita katika mapito baba. Tumekuwa ni watu wa kukimbia nyumba kwa sababu ya kudaiwa kodi. Na mkubwa naye shughuli zake ndo kama unavyozijua. Zaidi zaidi mimi ndo amekuwa akinitegemea. Nimekuwa nafanya vibarua baba, sasa hivi mimi ninajenga. Yaani nafyatua tofali, mtu akiniita kazi yoyote nafanya. Iwe ni kuzibua choo nafanya. Yaani yoyote kazi ya kunipatia ujira kwa ajili ya familia mimi nafanya. Baba alidondokwa na machozi. Moyoni nikasema huyu ndio baba yangu nayemjua. Huyu ndio baba ambaye anatupenda siku zote, ambaye hatamani kusikia tunapata habari yoyote mbaya. Akaniambia sasa Michael, hasa tutafanyaje kuhusu Kevin? Nikamwambia baba, Kevin anahitaji tu matibabu. Ni pesa tu ambayo inahitajika ambayo daktari ametueleza. Nafikiri hata nao ukionana na daktari anaweza kukueleza mengi zaidi ambayo yanaweza yakakupa mwanga tunaweza kuanzia wapi kuweza kumsaidia Kevin. Lakini daktari alichoniahidi ya kwamba Kevin anapona, atapona na atarudi katika hali ya kawaida. Na Kevin amefanana na baba yangu copyright. Yaani baba anikatae mimi. Sawa, anikatae mimi kwa sababu mimi nina vi element vya kufanana na mama vingi tu. Lakini kwa Kevin yani ni copy and paste. Yani baba huyu hapa. Mimi mwenyewe nikimwangalia Kevin yani namuona baba huyu hapa akicheka, anavyoongea, miguu yake, mikono, uso wake, yani kila kitu ni baba namuona. Nakumbuka baba aliweza kuvuta draw, akanipa shilingi 300,000. Akaniambia, Michael, ni muda wa kuweza kupambania maisha ya Kevin. Hatuwezi kuruhusu kitu chochote kimkute Kevin. Nikamwambia ndio baba, na Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Akasema ni kweli. Akaniambia sasa mimi naingia kwenye kikao, na hiki ni kikao muhimu sana, lazima niweze kuingia kwa sababu kuna maagizo, kuna watu nawapa, na pengine nitatumia muda mrefu, lakini ninakuomba uende kwa mamako mkubwa umpe hizi fedha angalau kuweza kusolve matatizo mawili matatu. Kesho mapema naomba uje hapa, tutaongozana pamoja mpaka hospitali, tumuone daktari, tuone taratibu gani ambazo tunaweza tukaanza kuzifanya. Nilimwambia baba asante, baba asante, na kushukuru nikipokea hizo hela kwa unyenyekevu, na sikwenda kwa baba kumhukumu kwa chochote ambacho baba amefanya kwetu. Hasira zote nilizokuwa nazo niliziweka pembeni. Nilichoenda kumwomba baba ni msaada, anisaidie kwa ajili ya mdogo wangu Kevin. Na baba ameguswa na habari hizi na amesikitishwa. Nilimwambia baba sawa, basi kesho mapema mimi nitakuja hapa. Michael anasema basi niliondoka. Niliondoka nikiwa na furaha. Baba yangu, huyu ndo baba yangu nayemjua. Huyu ndo baba yangu nayemjua, na huyu ni baba yangu kabisa. Niliweza kutoka, ninataka kwenda kumweleza habari hizi njema mama mkubwa. Niliweza kukutana na mama mkubwa na nikamwambia mama mkubwa, sikuweza kukubali kutulia katika hili, hasa kuhusiana na afya ya mdogo wangu. Nimeenda kwa baba.
na nimemweleza baba kuhusiana na afya ya Kevin. Mama mkubwa akaniambia, babako atakusaidia nini? Ni nini atafanya mwendo wazimu yule? Ni nini atafanya? Hata awe na hela ndani hawezi kutoa hata 100. Nikamwambia hapana. Hapana. Baba amebadilika. Nikachukua zile fedha ambazo baba alinipa. Nikamwambia hizi hapa hela baba amenipa. Baba amenipa kwa ajili ya kuja kuangalia mahitaji madogo madogo. Ameniambia kesho mapema asubuhi niweze kwenda pale ofisini, twende hospitali, aende kupata majibu ye mwenyewe. Akaniambia babako huyu namjua mimi, nieleze umemkutaje? Ndipo nikamueleza mama mkubwa vile nimemkuta baba na maneno ambayo nimeweza kuzungumza naye na jinsi ambavyo baba mpata mshtuko. Na nikamueleza kumbe kuna siku baba aliota njozi mbaya, alikuja mpaka kule tulikokuwa tunakaa kule zamani. Mama mkubwa akaniambia babako alikuja, aliota njozi mbaya, alikuja kututafuta. Nikamwambia ndio, na akatukosa. Kwa hiyo ameniambia kesho mapema niende. Sawa sawa. Basi ilikuwa ni furaha, na mama mkubwa akasema yani kama babako atarudisha moyo nyuma na kuweza kushughulikia hili, ina maana halitatuumiza. Tukawa tumeongea hivyo na mimi moyo wangu ukawa na amani kabisa. Nakumbuka imefika asubuhi mapema, mimi na jukumu moja la kwenda mpaka ofisini kwa baba, kumchukua baba na moja kwa moja kwenda naye hospitali. Michael anasema nimefika ofisini kwa baba, nikaambiwa baba hajafika. Nikamsubiri huku nikiuliza, nikaambiwa leo hataweza kufika. Nikauliza kuna maagizo yote ya kunihusu mimi, wakasema hapana. Ikabidi nitoke hapa ofisini niende nyumbani. Michael anasema nimefika nikagonga geti. Yaani sasa hivi hili geti ni refu kweli kweli. Nikafika pale nikagonga, akafungua mlinzi. Nikamwambia samahani, mimi naitwa Michael, nilikuwa na appointment, nikataja jina la baba, nilienda ofisini lakini nikaambiwa hajaja, lakini kwa sababu tulikuwa na miadi muhimu nikaona nimfuate nyumbani. Akaniambia sawa, basi subiri hapa hapa. Kweli mimi nikawa nimesubiri hapo, yule mlinzi akawa ameingia ndani. Lakini baada tu ya muda mfupi yule mlinzi akaja, lakini hakuja peke yake, akawa amekuja na yule mama, Mama White, mnene sana, mweupe kweli kweli. Akaja pale na sasa hivi naona amezidi kupendeza. Akaniambia, ehe, una shida gani? Nikamwambia nilikuwa na miadi na baba. Akasema uzungumze vizuri hapo, usitake tuanze kuharibu mazungumzo mapema hivyo. Ulikuwa na miadi na nani? Huyu ni babako. Nikaambia samahani, nikataja jina la mzee. Nikaambia sasa nilikuwa nimekuja ofisini nikakuta hayupo, ndo nikasema angalau nije nyumbani. Nakumbuka huyo mwanamke akaniambia, ni lini utaacha kumfuatilia? Ni lini mtamwacha apumzike? Ni lini mtaamua mumuache mtu apumzike aendelee na maisha yake? Ni lini nauliza? Kwa hiyo kipindi chote mpo kimya, mlikuwa mnaendelea kumcholea racket ili mumuingiaje. Kwa sasa hivi ndo mmekuja. Kwa taarifa yako, sikia nikwambie, hampati chochote. Hupati chochote. Na kama kuna ahadi alikupa, futa hiyo ahadi kuanzia sasa hivi, maana haipo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Unajua, nikamwangalia yule mama, mimi sasa hivi nimekuwa, afu mtoto wa mjini tuna mishemishe zangu. Nikamwambia sikia nikwambie mwanamke, sijaja hapa kujibizana na wewe. Nimekuja kumfuata babangu. Wewe hapo ndo unasema huyu sio babangu. Mungu anajua huyu ni babangu. Mimi najua huyu ni babangu. Wewe ndo unapinga ya kwamba huyu sio babangu. Wewe ndo unakataa kwamba baba hana watoto, lakini baba ana watoto, ndo sisi. Ndo sisi. Mimi huyu ni babangu mzazi. Na nikamwambia usifikiri utaendelea kuiteka akili ya baba siku zote. Wakati unafika baba akili yake itafunguka. Na kama ilivyofunguka sasa hivi, anajua ana watoto. Wewe siku zote si umemfungia kwenye box? Atuone sisi si watoto wake, atukatae. Lakini wakati unasema na baba atatutafuta sisi, maana ni ndio watoto wake. Hao unaowafuga humo ndani sio watoto wa baba, ila sisi ndo damu ya baba. Akaniambia hivi, unajifanya jeuri. Jeuri. Mama yako na ujeuri wake yuko wapi? Mama yako na ujeuri wake yuko wapi? Yuko ardhini. Kwisha habari yake. Ni nini mnataka?
Kama jana ulibahatika kumpata, basi ilikuwa ni jana. Leo wala kesho wala kesho kutwa huwezi ukampata. Nikaambia nipishe we mama, babangu nitamuona na nitaongea naye. Unanizuia mlangoni hapo? Mbona mimi naweza nikakupushi na nikaingia hapo? Akaniambia fanya hivyo, utaenda jela. Mimi wala situmii nguvu kwenye kuongea na mtu kama wewe, utaenda kuozea jela ukithubutu kunishika tu. Akizungumza hivyo kwa dharau, kwa kejeli. Na Michael anasema kweli hakuweza kunipa nafasi ya kumwona baba. Sikuweza kumwona baba. Niliweza kurudi ofisini kwa baba. Sijui namba ambayo baba anatumia kwa sasa hivi ambayo inaweza nikampata, lakini nilitafuta pale pale ofisini mpaka nikapata namba ya baba. Niliweza kurudi na kumweleza mamkubwa haya niliyokutana nayo. Nikamwambia mamkubwa, imekuwa kama ni siku ya bahati mbaya. Ni nini kimetokea? Nikamweleza. Siku ilikuwa nzuri kama ambavyo tulikubaliana. Ofisini sijamkuta na nimesubiri na ikaonekana hawezi kufika. Nikasema angalau niende nyumbani. Nimeenda nyumbani, bahati mbaya nimekutana na yule mama. Amenipa vitisho sana na ameniambia siwezi kumuona tena baba. Tumejibizana sana pale, hatujawa na maelewano kabisa. Nikaweza kumueleza haya mama mkubwa, akasikitika. Lakini nikamwambia nimepata namba ambayo hii anatumia baba sasa hivi, nimepata pale ofisini kwao, nitampigia. Mama mkubwa akasema sawa. Akasema hii 300,000 ambayo umeileta itatusaidia saidia kwa ajili ya hapa na pale, lakini ina maana bado mdogo wangu hajaanza yale matibabu rasmi ambayo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba anatakiwa aanze kutibiwa nayo, ambayo ni muhimu zaidi. Lakini yote juu ya yote, niliweza kutafuta simu ya kuweza kumpigia baba kwa sababu mimi sikuwa na simu. Nikaweza kupiga ile simu, iliita, na ilipoita alipokea baba mwenyewe. Niliposikia sauti tu ya baba, nikaambia baba, ni mimi Michael, ni mimi Michael mwanao. Baba, nimekuja ofisini kwako hapo, nimekuja sijafanikiwa, nimekuja nyumbani na nimezuiliwa kuingia. Sasa baba alisema, Michael, naona yule mwanamke alikuwa pembeni. Ile simu ikapokelewa na yule mwanamke. Yule mwanamke akaniambia, kwa hiyo mpaka umeamua kumsumbua mume wangu kwa simu? Jamani, huyu mtu anaumwa, amepumzika, hebu mwacheni kwanza basi, kwanza utapiga baadaye, unasikia? Piga baadaye, mueleze hayo matatizo yako, lakini sasa hivi naomba umwache. Mtu yoyote siruhusu aweze kuongea naye sasa hivi. Na ile simu ikawa haijakatwa, nikawa bado nimeishikilia. Akawa anamwambia, mume wangu, hebu kaa kwanza upumzike, ukae sawa. Hizi simu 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 zinaingia tu mfululizo hizi, na kila simu unataka kupokea inakuzidi kufanya uchoke. Ndiyo niliweza kusikia maneno yule mama akiwa anamwambia baba, na simu ikakatwa. Sikukata tamaa, nilisema taendelea kufuatilia. Nakumbuka huzuni ambayo aliipata baada ya mimi kumueleza kuhusiana na hali ya Kevin. Najua baba hatashindwa kufanya kitu, na maombi yetu baba aweze kurudi katika hali ya kawaida, maana hayuko sawa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Michael. Nini hasa ambacho Michael anataka kutueleza katika safari hii ya maisha ambayo amepitia? Tuna nafasi kesho kuweza kuungana pamoja katika ripoti ya leo hapa EFM na kuyasikia haya mengi ili yawe chane malaria. Lakini tulipo